Tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya utoaji kama jinsi Mungu anavyotaka. Tunajifunza kwenye neno la Mungu kwa sababu tumeona kuna changamoto nyingi sana za utoaji sasa hivi ambazo tunazipitia, na hata wakati mwingine zimeleta shida kwenye maisha yetu, na hata zimeondoa maana ya kutoa kama jinsi ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Wiki iliyopita tulianza kujifunza utoaji wa mafungu ya kumi. Tukajifunza siri iliyopo katika utoaji wa mafungu ya kumi. Tukaangalia maandiko jinsi yanavyoeleza Abraham na Yakobo walivyotoa mafungu ya kumi hata kabla ya sheria ya Musa. Kwa hiyo kutoka pale tukajifunza kanuni kadhaa ambazo ndizo zilituongoza katika utoaji wa mafungu ya kumi. Lakini leo tutakwenda hatua moja mbele zaidi. Tutakwenda kuangalia sheria ya Musa, utoaji wa mafungu ya kumi kama jinsi ambavyo sheria ya Musa ilielekeza. Na kwa nini tunajifunza namna hii? Tunajifunza kwa sababu kumekuwa na dhana kwamba utoaji wa mafungu ya kumi ilikuwa ni jambo la sheria ya Musa na halipaswi kufanyika kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo kuna watu wanaoamini katika dhana hiyo, lakini kuna watu ambao wanaamini utoaji wa mafungu ya kumi ni jambo ambalo linatakiwa liendelee hata katika Agano Jipya. Sasa leo tutajaribu kujibu maswali mawili, kwa sababu katika kuamini huko wapo wanaosema tukitoa fungu la kumi leo hii, sheria ya Musa ilikuwa na mafungu ya kumi kadhaa, tutoe lipi katika hilo? Maanake inaonekana hakuna muunganiko kati ya moja na jingine. Tutaangalia maneno ya Mungu kama kuna muunganiko au hakuna muunganiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutakuja kuona hili fungu la kumi, watu wengine wanasema okay, tutatoa fungu la kumi, tutatoa wapi? Kwa nani? Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo yanaulizwa na hizi pande mbili. Sasa tutajaribu kuangalia maneno ya Mungu jinsi ambavyo Mungu anampatia Musa. Nakumbuka kwamba nilikwambia wakati ule Abraham na Yakobo walitoa mafungu ya kumi kabla ya sheria ya Musa, walifanya pasipo mwongozo wa neno la Mungu. Lakini sasa tunapokuja kusoma sheria ya Musa, tunakuja kuona kwamba Mungu anatoa maelekezo ni namna gani hawa watu watoe fungu la kumi. Kwa hiyo wanatoka kwenye utaratibu ambao wao walikuwa wanafanya pasipo mwongozo wa Mungu, lakini sasa Mungu anawaelekeza kwenye utaratibu namna gani Mungu anataka mambo yake yafanyike. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Walokole tuna sifa moja kubwa sana, walokole huwa hawana utaratibu, watu hawatufahamu vizuri. Na wakati mwingine tunasema hivyo kwa sababu gani? Huwa hatupendi kujifunza. Lakini kama kuna watu walipaswa kuwa watu wenye utaratibu sana hapa duniani ni walokole. Sio tu kwa sababu wanatembea kwa kunyata, lakini kwa sababu wanaijua kweli ya Mungu, lakini pia wamejaa nguvu za Mungu. Wapentekoste wa MICC, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulipaswa, yani sisi tunapaswa kuwa watu ambao tunaujua utaratibu vizuri sana. Kwa sababu gani? Tunalijua neno la Mungu, lakini pia tumejaa nguvu za Mungu. Sasa kuna wakati Roho Mtakatifu huwa anasema, kuna wakati tuna fujo za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa hana fujo, anafanya mambo kwa utaratibu. Kwa hiyo ukiona kuna timbwili limeibuka, unajua kwenye utaratibu wa Roho Mtakatifu lilipangwa iwe namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia maandiko yanavyosema kwenye sheria ya Musa. Tutapitia kwa kifupi kwa sababu ya muda. Na ukiangalia tutapita maeneo matatu makubwa. Mungu alipokuwa anawaambia wana wa Israeli kuhusu fungu la kumi pale mlimani, mlima Sinai, lakini tutaangalia pia alipowaambia kuhusu fungu la kumi walipokuwa jangwani, na pia tutaangalia maneno ya Mungu alipokuwa anawaambia utoaji wa mafungu ya kumi kabla hawajaingia nchi ya ahadi. Sasa utakuja kuona Mungu anaongea nao kuhusu fungu la kumi katika maeneo matatu. Kwa maana gani? Kwa sababu mbele za Mungu jambo hili lilikuwa ni jambo la msingi sana kufanyika. Ndio maana Mungu anarudia kwao akiwakumbusha kutoa mafungu ya kumi. Tusome Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30 hadi wa 34. Maneno ya Mungu yanasema, tena zaka yote ya nchi Kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hata mbadili. Na kama akimbadili na yeyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo, watabadiliwa, watakuwa watakatifu, watakuwa ni watakatifu, hata kombolewa. Haya ndiyo maagizo Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana wa Israeli katika mlima Sinai. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa kwenye mlima Sinai, Mungu anaongea na Musa mlimani, anampa maelekezo kuhusu utoaji wa fungu la kumi. Anawaambia kwamba watatoa kutoka kwenye mazao ya nchi, watatoa kutoka kwenye mifugo. Lakini tunaposoma kuhusu kwenye mazao ya nchi, anawaambia kwamba wanaweza wakafika sehemu wakakomboa yale mazao kwa kutoa pia sehemu ya tano. Sasa hayo tutajifunza kwenye Bible study, maana yake hapo kuna maswali. Leo niache nihubiri kidogo niende na muda, japo nilikwambia tutapiga kidogo shule ya theolojia ili mambo haya yakae sawa, kwa sababu kuna wakati watu wao wanapigwa kwenye haya mafungu ya kumi. Kwa hiyo hapa wana wa Israeli wametoka, wapo njiani, Mungu anaongea na Musa pale mlimani, anawaambia kwa habari ya kutoa fungu la kumi. Watatoa kama jinsi Mungu anavyoelekeza. Kwa hiyo wanatoka kwenye utaratibu na mapokeo ambayo waliyapokea kutoka kwa baba zao, kutoka alivyofanya Abraham, kutoka alivyofanya Yakobo, wanaanza kuelekezwa ni namna gani watatoa kama jinsi Mungu anavyokusudia. Na hapa sasa unaona Mungu anaongea nao katika maeneo matatu, ikionekana kwamba Mungu anaongea nao hatua kwa hatua. Hakutaka kuongea nao mambo yote kwa wakati mmoja. Hapa anaanza nao, anawaambia kabisa mambo mawili makubwa ya kuzingatia. Anawaambia kwamba fungu la kumi au sehemu ya kumi ni mali ya Mungu. Na angalia kitu anachokisema, anaongea habari za kwamba watakapoingia nchi ya ahadi. Nitalisema sana hili kwenye alipokuwa anaongea nao pale jangwani. Kwa hiyo anawaambia kabisa sehemu ya kumi ni mali ya Mungu. Sasa anasema ng'ombe wao au kondoo yule wa kumi. Kwa hiyo kama mtu ana kondoo kadhaa, wanapopita anapoingiza zizini, anahesabu moja mbili, akifika yule wa kumi, haijalishi hali yake kwamba ni mwembamba au ni mnene, yule ni mali ya Bwana. Sasa kumbuka kwenye matoleo mengine, kumbuka tulikuwa tunazungumzia kinatafutwa kilicho bora, lakini hapa kinaangaliwa kile kilicho sehemu ya kumi. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anakiangalia hapa ni sehemu ya kumi, na anasema mtu akiona kwamba huyu wa kumi hapendezi akataka kumkomboa, ina maana yule ambaye utamweka mbadala wake pamoja na yule aliyeangukia sehemu ya kumi, wote watakuwa ni mali ya Bwana. Kwa hiyo wapendwa, sisi ambao tunaamini katika kutoa fungu la kumi, tunaamini kwamba sehemu ya kumi ya kile ambacho Mungu ametupa, hicho sio mali yetu, ni mali ya Mungu. Na jambo jingine anawaambia kabisa, hii sehemu ya kumi ni nini? Itakuwa ni takatifu. Sasa Mungu wetu ni mtakatifu na alivyo navyo ni vitakatifu. Kuna vitu vitakatifu Mungu anaviachilia mikononi mwetu, tuvirudishe kwake. Kwa sababu gani? Ni mali yake. Anawaambia ili fungu la kumi litakuwa ni takatifu. Kwa hiyo anawaambia wana wa Israeli, mtakapoingia kwenye ile nchi, kati ya mambo ambayo mtakuwa nayo makini, mwangalie mambo mawili, kwamba fungu la kumi ni mali ya Bwana, lakini fungu la kumi ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sehemu ya pili, Mungu anatoa sasa maelekezo ya kutoa fungu la kumi, anatoa maelekezo walipokuwa jangwani. Tusome katika kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 20 hadi wa 24.
Hivi vitabu vyote alivyoandika Musa ndivyo vinaitwa vitabu vya sheria ya Musa. Hesabu sura ya 18 mstari wa 20 mpaka wa 24. Kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hutakuwa na urithi katika nchi yao. Katika nchi yao. Kiswahili kimeongea vizuri sana. Wala hutakuwa na fungu lolote kati yao. Mimi ni fungu lako na urithi wako katika wana wa Israeli. Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. Mstari wa 24, kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao. Sasa wapo jangwani, wanaendelea na safari. Mungu anaongea na kumwambia Haruni kwamba wewe Haruni pamoja na hili kabila la Walawi hamtakuwa na sehemu ya kurithi. Kwa sababu gani? Mungu sasa anawaambia nyinyi mtabakia kuwa watumishi kwenye hema ya Mungu. Sasa mwanzoni Mungu alisema hii zaka ni mali ya Bwana. Sasa hivi anakuja anawaambia katika zaka hiyo hii itatumika kwa ajili ya kufanya huduma kwa Walawi wanaoitumikia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio hapa anatuletea ugomvi wachungaji. Jana tulikuwa na Pastor Alex, tulikuwa tunatembea sehemu fulani mjini. Kuna kitu kwa tunataka kununua. Nikamwambia hii bei ni kubwa sana. Akasema mchungaji, zaka zote hizi. Nikamwambia zaka kazi yake sio kutumia tu mali ya mchungaji. Zaka zina kazi. Akasema hamna, zaka zinatolewa. Wakatupatia mfano. Wakasema kuna mwenzetu mmoja, kuna mtu mmoja alienda sehemu kwa mtumishi mmoja. Hawakunitajia mtumishi. Wakasema alipofika kule ana matatizo yake, akamweleza yule mtumishi matatizo, mtumishi akasikiliza, akamwambia umezaliwa mwaka gani? Nakumbuka vizuri ile mwaka, akasema nimezaliwa mwaka 73. Akamwambia umewahi toa zaka? Akasema sijatoa zaka. Akasema sasa nenda kapige hesabu ya zaka zote ulizo kuwa hujatoa toka mwaka 73 mpaka leo, uje uzitoe, halafu nikuombee shida yako. Na kuna watu mnanisikiliza, mmejua haya na huwa wanawapiga namna hii. Hilo sio neno la Mungu, hiyo ni njaa tu ya mhubiri. Tutakuja kuangalia hapa mbele kidogo utaratibu wa kutoa zaka unaanzia wapi. Kwa yule bwana akaondoka pale akapiga hesabu, akapiga hesabu hiyo zaka anayotakiwa atoe, hata hela aliyokuwa nayo hana. Inawezekana wengine tukipigiwa hesabu namna itabidi tuuze hata nyumba zetu ili tutoe zaka na zisitoshe. Lakini Mungu hayupo hivyo. Katika haya maandiko hapa tunachokisoma, Mungu anaonyesha wana wa Israeli kwamba katika zaka mtakayotoa sehemu hii, kwa sababu hawa watumishi nimewaita kutumika kwenye nyumba yangu, hawa watu watastahili kupata sehemu ya 10 ya kile ambacho nyinyi mnatoa. Kwa hiyo utaratibu wa kutoa ilikuwa wana wa Israeli wanachukua ile zaka yao wanaipeleka pale eneo la Walawi kwa ajili ya Walawi kuitumia. Hawakuipeleka kwenye hema ya kukutania, waliipeleka kwa Walawi. Kwa hiyo wanapeleka kwenda ambapo Mungu amewaagiza. Kumbuka tulisema wiki iliyopita kwamba hautoi zaka mahali popote, unatoa mahali ambapo Mungu amepaelekeza. Kwa hiyo Mungu anawaambia wakatoe kwa makuhani, kwa Walawi. Kwa sababu gani? Hawa Walawi hawakuwa na urithi wowote, na ndicho kilichokuwa kinafanyika. Na ndio maana wana wa Israeli waliifahamu vizuri ile Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10 inayosema mheshimu Mungu kwa mali zako.
Kwa hiyo wao walipokuwa wanakwenda kutoa, ilikuwa ni kama sehemu ambayo wanajua kabisa tunamheshimu Mungu kwa mali aliyotupa. Na ukiangalia vizuri utakuja kuona maandiko ambayo tunasoma, Mungu hakuambia wana wa Israeli watoe zaka kabla, aliwaambia mtakapoingia kwenye ile nchi, mtakapoilima, mtakapovuna, mtakapofuga mifugo yenu. Kwa hiyo unakuja kuona zaka imefungamanishwa na makazi yao ambayo yanakwenda kuleta uzalishaji. Kwa ile nchi ya ahadi ndiyo iliyofungamanishwa na zaka wanayokwenda kuitoa. Sasa mimi nilipokuwa na tafakari nikasema hii inanipa tafsiri kwamba zaka imefungamanishwa sio tu na kazi tunayoifanya, kwa sababu kazi tunayoifanya inatupa namna ya sisi kupata riziki ya kuweza kuishi. Zaka imefungamanishwa na maisha yetu. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia zaka kwa juu juu ukaona tu kama ni sehemu ya 10, lakini zaka ina sehemu kwenye maisha yako. Ndio maana ukikaa na watu ambao wamekuwa waaminifu kutoa zaka, wana shuhuda ya namna gani Mungu anashughulika na maisha yao. Kwa sababu gani? Zaka ni sehemu ya maisha. Unapomrudishia Mungu kile ambacho ni chake, Mungu anashughulika na mambo yake. Maana wewe pia umekiri ya kwamba Mungu, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo ni mali yako. Kwa hiyo wapendwa, hii dhana ya kwamba zaka tunatoa tu ni utaratibu, tunatoa kwa mtu fulani, na ngoja nikusaidie mtu mmoja. Kuna watu huwa mnatuangalia wachungaji. Sasa kwenye principles za leadership, za people management, kuna kitu kimoja kinasema kukiwa na watu 100, watu 20 hawakubaliani na wewe, ila hawataondoka na watabakia hapo hapo, ila hawakubaliani na wewe kwa chochote kile. Sasa kuna watu wanaweza kawepo kanisani, kama sio hapa MICC ni sehemu nyingine utakaponisikiliza, hawakubaliani na mchungaji, anasema nitoe zaka yangu mchungaji yale. Ngoja nikwambie wewe, ukitoa unatoa zaka yako mchungaji yale, shauri yako, utakosana na Mungu. Kwa sababu gani? Zaka ni mali ya Mungu. Kwa hiyo sio kwamba unatoa zaka ili kumfaidisha mchungaji. Unatoa zaka kwa sababu gani? Umetambua hii ni mali ya Mungu na Mungu amekuelekeza mahali pa kurudisha. Sasa kama mchungaji atakula au hatakula, hiyo mwache mchungaji na Mungu wake. Kuna mhubiri mmoja alifundisha utoaji akasema kuna watu wakitoa sadaka yao inakwenda na macho yao. Inapita kwenye kikapu inaingia na macho yao. Ikitoka wamehesabu sadaka inaenda na macho yake. Hii sadaka imeenda kwa nani? Imeenda kwa fulani. Fulani amefanyia nini? Amefanyia kitu fulani. Ina maana sadaka yangu mimi ndiyo alienda kunywa soda. Kisa na mkasa kamkuta mchungaji anakunywa soda. Ina maana sadaka yangu ndio imenywa soda. Hivi kuna ubaya gani ukimwona mchungaji wako anakunywa soda anasema Bwana nashukuru sana, akashushia na kapepsi kabaridi kidogo. Kuna watu Mungu awasaidie mpone huo wivu. Wewe ukitoa umetoa kwa Bwana. Mchungaji akikosea matumizi ya zaka tofauti na neno la Mungu, Mungu aliyemuita kwenye zamu yake, Mungu atashughulika naye. Tusijiingize mahali pa kumshughulikia mchungaji. Kanisa hili niliseme kuna kitu mimi nakiogopa sana. Nimekuwa mchungaji msaidizi miaka ya kutosha. Kati ya vitu ambavyo nimekuwa ninaviogopa, sigusi ofisi ya mchungaji. Mimi na mchungaji anaweza akafanya mafyongo kabisa akaharibu, lakini utakapogusa pale Mungu anashughulika na wewe. Kwa hiyo mimi ugomvi na Mungu nilishamaliza siku nyingi, maana yake siuwezi. Kwa hiyo nilijiepusha siku nyingi sana, na nikusii kwa jina la Yesu, epuka ugomvi wa kugombana na Mungu kwa sababu ya kugusagusa na kusema sema watumishi wa Mungu. Uepuke sana. Kuna watu mnapita mahali fulani kwa sababu gani? Kwa sababu tu mna ugomvi na watumishi wa Mungu, mnataka mshughulike nao, mmeacha Mungu ashughulike nao. Wewe kama una jambo na mtumishi wa Mungu, wewe piga magoti, mwambie Mungu nina jambo, shughulika na mtumishi wako. Mungu atamtengeneza kuwa vile alivyotaka. Kwa hiyo hata kwenye sadaka zinapotolewa zaka, unazitoa kwa Mungu, wewe zikabidhi kwa Mungu, halafu mwache Mungu ashughulike na mtu atakayechezea sadaka. Ninachomshukuru Mungu, kanisa hili kuna nidhamu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ninamshukuru Mungu. Ndio maana unaona kanisa hili mimi nasema hakuna michango.
Kungekuwa hakuna nidhamu ya pesa, kila siku hapa ningekuwa nakuja na sound nyingine. Kwa kweli nakwenda Dodoma sasa, gari haina mafuta, watu wa Mungu mniangalie. Lakini hujawahi nisikia jambo hilo. Kwa sababu gani? Ipo nidhamu ya fedha. Tunatambua hata sisi wachungaji na hata wazee wa kanisa wanajua hii ni mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtatoa kwa ajili ya kuwatunza Walawi. Kwa hiyo ukiona mchungaji amevaa suti amependeza, jisikie vizuri, sema Bwana ninakubariki. Kumbe tunamtunza mchungaji wetu. Hivi muone mchungaji amevaa suti huku ndefu huku fupi, hivi utamtambulisha kwa wenzio? Si akipita sema yule baba sijui niliwahi muonaga wapi. Kumbe ni mchungaji wako. Lakini ukiona akipiga pamba ametokea vizuri, sema jamani nimemwona mchungaji wangu. Kwa sababu gani? Unasema tunamtunza mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kanuni moja kwamba fungu la kumi pia lilipaswa kutunza watumishi wa Mungu, na kanuni hii inaendelea hata kwenye Agano Jipya. Lakini ile sura ya 18 tukienda mstari wa 25 hadi wa 29, maneno ya Mungu yanasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena utanena na Walawi na kuambia, hapo mtakapoitwaa zaka mikononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo, iwe zaka katika hiyo zaka. Ni sadaka yenu ya kuinuliwa itahesabiwa kwenu kama ndio nafaka ya sakafu ya kupuria na kama kujaa kwake kinu cha kushindikia zabibu. Hivyo ninyi nanyi mtasogeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika zaka zenu zote mtakazo mpokeazo mikononi mwa wana wa Israeli. Kwa hiyo mtampa Haruni kuhani hiyo sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana. Katika vipawa vyenu vyote mtasongeza kila sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana ya wema wake wote, hiyo sehemu yake iliyowekwa takatifu. Sasa hapa kumbe kuna kanuni nyingine, sio tu wana wa Israeli waliopaswa kutoa zaka, hata Walawi walipaswa kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao wanapokea zaka kutoka kwa wana wa Israeli, na wao wanahesabu sehemu ya 10 katika ile zaka waliopokea, wanakwenda kutoa kwa kuhani Haruni. Jamani, hata wachungaji tunatoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawamjui, hata mimi mchungaji wenu ninatoa zaka. Namshukuru Mungu, kanisa letu lina utaratibu mzuri, na nisipotoa zaka nipo matatizoni, sio tu kwa Mungu, lakini pia hata kwenye uongozi wangu. Sasa sitaki matatizo kwenye uongozi, sitaki matatizo kwa Mungu. Mimi huwa ninalipa zaka yangu kwa uaminifu. Kwa hiyo Mungu anawaambia Walawi kwamba na nyinyi pia, sio kwamba sasa mnasema mmepata basi mnaelewa, mnasema tushakula maisha. Mnapaswa kutoa zaka. Watumishi wa Mungu na sisi tunawajibika kutoa zaka. Na hii inatufundisha kwamba hakuna aliyesamehewa kutoa zaka. Kila mtu anawajibika kutoa zaka kwa uaminifu mbele za Mungu. Sio kwamba ni jambo la msamaha kwamba kwa kweli imekuweje hapa sisi watumishi. Hapana. Tunapaswa kutoa zaka kwa Mungu. Na hili ni agizo la Mungu amelisema kwetu. Kwa hiyo hakuna aliyesamehewa kutoa zaka. Lakini sehemu ya tatu, Mungu anaongea na wana wa Israeli kabla hawajaingia kwenye nchi ya ahadi. Anawakumbusha amri zote na maagizo yote aliyowapa, sheria zote alizowapa. Sasa kumbuka, unaposoma Biblia unaambiwa ni watu watatu tu walioingia nchi ya ahadi. Lakini hapa anamtumia Musa, ina maana wapo wanne tayari, kuwakumbusha mambo ambayo aliwaambia kabla hawajaingia nchi ya ahadi. Sasa angalia jinsi Mungu alivyotembea na wana wa Israeli. Ameanza nao mara ya kwanza, anawaambia kwa habari ya kutoa zaka ni mali ya Mungu na ni takatifu kwa Bwana. Akamaliza nao sehemu hiyo. Walipolielewa lile jambo, akaja sehemu ya pili. Kwa sababu mmetambua zaka ni mali ya Mungu, sasa ninawaambiaje? Mtatoa hiyo zaka pia kwa ajili ya kuwahudumia nani? Makuhani na Walawi.
Bwana Yesu asifiwe. Niseme kitu kimoja na kanisa. Mungu huwa anasema na sisi hatua kwa hatua. Mara nyingi sana kama umezoea kumsikiliza Mungu, Mungu huwa anasema na wewe hatua kwa hatua. Kuna wakati atasema na wewe jambo likutoe pointi moja kwenda pointi nyingine. Usiulize pointi nyingine nitafanyaje. Ukishafika kwenye pointi ile nyingine ndipo anapokuambia nenda pointi nyingine. Mungu wakati wote huwa ana neno kwa ajili yako la kukutoa mahali fulani hadi mahali fulani. Inawezekana amekuonyesha mwisho unakokwenda ni kule, lakini ngoja nikwambie jambo moja. Sikiliza kile ambacho Mungu anasema na wewe kwa ajili ya wakati ule, ili kikutoe pale kikupeleke mahali pengine. Na hapo ndipo ambapo watu wengi sana huwa tunafanya makosa. Kwa sababu gani? Tunaingiza uzoefu wetu. Kama Bwana akichelewa kusema, tunasema naona kama Bwana amechelewa, ngoja niweke uzoefu wangu. Ngoja nikwambie, uzoefu wetu kwenye jambo la Mungu na kwenye kusudi la Mungu una sehemu ndogo sana kama neno la Mungu lilivyo na nafasi kubwa kwenye lile jambo na kusudi ambalo Mungu ameweka kwenye maisha yetu. Kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yetu linatakiwa liongozwe na neno la Mungu na litembee kwenye neno la Mungu. Kuna uzoefu tutakutana nao njiani, usije ukatutoa kutoka kwenye kumtazama Mungu na kwenye neno lake tukabakia kwenye uzoefu. Kuna kamsemo fulani ka Kiingereza wanasema business as usual is the greatest enemy. Kufanya mambo kwa mazoea ni adui mbaya sana. Kwa hiyo Mungu anawaambia hatua moja baada ya nyingine. Wamemaliza hii, anawabeba hatua nyingine kuwapeleka hatua nyingine. Wakati mwingine mimi wanakaa sehemu, Mungu akisema na mimi kitu alafu kikakaa muda mrefu, namwambia Mungu, kwa nini nimekaa hapa muda mrefu? Kuna wakati Mungu anaweza akasema na wewe jambo halafu likakaa muda mrefu, ongea naye, ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Shida yetu wakati mwingine huwa tunamwendea Mungu kama ni polisi fulani mwenye manyota mengi afu ana bunduki, yeye kazi yake ni kuadhibu tu watu. Mungu wetu hayupo hivyo. Yeye ni baba mwenye upendo kuliko mtu mwanadamu yeyote, kuliko kitu chochote kile. Upendo wa Mungu hauna mipaka. Mwendee Mungu kwa upendo. Mwambie baba, hapa ninahitaji kujua. We mtoto wake akija akamwambia, hivi baba, ninahitaji kujua kwa nini hii redio ina koroma koroma badala hivi. Si utamwelekeza, mwambie hebu umefanyaje? Huo waya toa hapa weka hapa. Na huu toa hapa weka hapa. Sikiliza hiyo sauti. Hapo inapiga vizuri. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Tunapomwendea kama watoto mbele zake, Mungu wetu huwa ana tabia ya kujibu. Na anajibu kama yeye Mungu, sio anajibu kama vile sisi tutakavyo. Shida yetu nyingine tunakwenda mbele za Mungu, Baba nisaidie, nisaidie. Alafu anambia nataka unijibu hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa huyo umeenda kwa mjomba wako. Anasemaje? Anasema njia zake hazichunguziki. Kama jinsi mbingu zilivyo juu, ndivyo ambavyo njia zake zilivyo juu. Mungu ana njia nyingi za kujibu maombi yetu. Mungu ana njia nyingi za kujibu mambo yetu. Tusimpangie Mungu kwamba nataka unijibu 1 2 3. Mwache Mungu afanye. Alafu Mungu akifanya kwa njia yake, unajua kuna kanamna fulani waka na kuinua kiimani, unatoka hapa unasema kama amefanya kwa staili hii, hapa acha kabisa. Yaani na staili nyingine atafanya. Siku moja nilikuwa natoa mfano hapa, nilikuwa nahubiri, nilikuwa nafundisha katikati ya wiki. Wale ambao wamji katikati ya wiki, niwatolea ushuhuda mmoja jinsi gani Mungu anavyoweza kutulinda maisha kwenye ile hatari kubwa ambayo unaweza kukabiliana nayo. Mimi kwenye maisha yangu nimekabiliana na hatari ambazo sijui kama umewahi kabiliana nazo. Umewahi kabiliana na hatari ambayo unasema sasa hapa Bwana mikononi mwako ninaiweka roho yangu, maana yake hapa sitoki, lazima maisha yaishie hapa leo. Sasa mimi nimewahi kabiliana nazo zaidi ya mara tatu. Hayo maombi nimeshaomba zaidi ya mara tatu, afu leo bado ni Bwana ni mwema, ninaishi na bado ni mchungaji wako. Na maombi yale ya kuikabidhi roho yangu mikononi mwa Bwana niliyafanya na bado ni mzima. Lakini amethibitisha ni namna gani Mungu anavyoweza kunilinda, yameondoa shaka ya ulinzi wa Mungu kwenye maisha yangu. Siku moja nikiwa naendesha lori, nimetoka Mbeya, I think nilikuwa nakwenda Dodoma kabla njia hii ya Iringa haijaanza kupita. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka na lori mpaka Morogoro na kuja unaingia Dodoma. Sasa ni usiku. Kwa hiyo tumeongozana spidi.
Ukitoka sehemu moja Ruambuyuni kuja unatafuta Mikumi, ile barabara ina kona nyingi na vimilima milima na mabonde mengi sana. Sasa nikiwa naendesha lori, nilikuwa naendesha Fuso usiku huo spidi vizuri sana. Gari nyingine ipo nyuma na hapo tunakimbizana ili tuwahi kuingia Kariakoo, uwahi foleni. Kwa hiyo kwenye biashara fanya biashara kulingana na kanuni ya biashara. Sasa hapo na mimi nilikuwa nawahi foleni kibiashara. Kwa hiyo nilikuwa nakimbia. Nyuma yangu kuna gari lori nyingine. Nimefika sehemu kwenye kona zinatokea lori nyingine zimeongozana, halafu kuna lori moja imekuwa nyuma, imeshatoka kule ina overtake, haina namna. Sasa tukutane. Ukiangalia huku pembeni kwangu kushoto ni gema refu la kutumbukia, huku kulia kuna magari ambayo ninapishana nayo. Kwa hiyo nilichokuwa nakiona nikasema, leo Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu, hapa sitoki. Watakuja kututoa na shoka na nini, watajua wenyewe. Lakini nataka nikwambie, nilipomwambia Mungu ninajikabidhi mikononi mwako, ututetee. Halafu niliinua mkono mmoja wa kulia nikamwita Yesu, mkono wa kushoto ndio ulishika usukani. Unaweza ukajua mazingira hayo yalikuweje. Ni kwamba hata gari umeshaikatia tamaa. Lakini nataka nikwambie Mungu alichofanya. Nikiwa kwenye hali ile, nikajikuta nimesogeza gari pembeni kabisa mwa barabara. Na yule mwenye lori nyingine iliyokuwa upande wa kulia naye alisogea pembeni sana. Tukapishana gari tatu sehemu nyembamba sana ambayo sisi wenyewe umepita hapo najiuliza, yule aliyekuwa pembeni yangu dereva mwenzangu akauliza, nilipopita pale akaniambia umefanyaje? Nikamwambia usiniulize. Aliponisemesha mara pili nikamwambia usiongee na mimi, niache kwanza. Kwa sababu hata wewe mwenyewe ambaye limekutokea huelewi Mungu amefanyaje. Kuna mambo ukimkabidhi Mungu, wewe acha kujiuliza Mungu atafanyaje. Wewe muamini Mungu kwamba Mungu anaweza, anafanya. Alafu ukivuka ng'ambo yanakupa ujasiri wa kumsema Mungu vizuri, alafu unakuwa na ujasiri na Mungu wako. Kanisa, tuache kumtengenezea Mungu namna gani afanye mambo kwenye maisha yetu, tumwache Mungu afanye kwa njia zake, halafu tuwe na ujasiri wa kushuhudia. Moja ya sababu leo hii kwa nini kanisa limepoteza ujasiri wa kushuhudia ni kwa sababu gani? Tuna formula nyingi za kuishi nazo, hatumuoni Mungu kwenye mambo mengi. Nikiumwa kichwa, Panado ipo. Nilipiga Panado nimepona. Nikisikia tumbo, Flagyl ipo. Nikisikia kiu, maji ya kwenye chupa haya yapo, nitakunywa. Nasafiri, petrol station zipo jirani jirani hapa. Waulize baba zetu wa imani akina Mzee Lazaro, watakupa shuhuda. Anakuambia siku moja ametoka Dodoma, anatakiwa arudi Moshi, anaendesha pikipiki, pikipiki imeisha mafuta njiani. Na miaka hiyo, sio miaka hii ya leo, kuna petrol station kila sehemu. Akasema nilichofanya, nilibeba galoni nikaenda kwenye dimbwi la maji nikachota, nikamwambia Mungu haya maji yatakuwa petroli. Akajaza kwenye tenki la pikipiki, akapiga kiki pikipiki, akafika Moshi. Na akaendelea kumsema Yesu, na mpaka Yesu leo hii tunamsema baba yetu alitumikia Mungu kwa ujasiri. Lakini kizazi cha leo, jamani nimeishiwa mafuta hapa, mwambie boda niletee. Tuna kila kitu kimezunguka jirani na sisi, tumeacha kumwamini Mungu, tumeamini sana vitu vilivyotuzunguka. Ndio maana kuna wakati ukienda kumwambia mtu Mungu atafanya, akamwambia hii si kesi tu, namfahamu daktari nani pale, nikienda pale si nimeshaisha kwa daktari. Lakini kuna mazingira tunafika sehemu tukiamua kuishi kwa imani, na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kuna maeneo ukifika ukaishi kwa imani, ukichomoka hapo nakwambia umetoka mtu mwingine tofauti. Ukimwambia mtu habari za Yesu, Yesu anaponya, atasema wewe si ulienda hospitali? Anambia hakuna cha hospitali. Nilimwamini Mungu kwamba hiki kichwa kitaisha chenyewe, halafu na kikaisha chenyewe. Siku hizi kuna tatizo, maarifa yamekuwa mengi sana kiasi kwamba yametuondoa kwa Mungu. Maarifa yamekuwa mengi sana, yametunyima raha ya kuenjoy ushirika na Mungu. Kichwa kinauma, kunywa maji mengi. Yaani wala humezi mate. Mtu kichwa kinauma hajamaliza kusema kichwa kinauma, ambia kunywa maji mengi. Unajua water therapy wewe? Water therapy unaanza na... Mungu atusaidie kanisa.
Hebu tujae neno la Mungu ili mtu akisema tatizo tumpe neno la Mungu limtoe kwenye shida yake. Hizi water therapy, physiotherapy, ni kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, lakini hazijawahi kuwa jibu la kudumu kwenye maisha yetu. Jibu la kudumu kwenye maisha yetu ni neno la Mungu. Kanisa, tukae kwenye neno. Kwa hiyo Mungu anawaambia wana wa Israeli hatua kwa hatua, tujifunze kutembea na Mungu kwenye neno lake hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. We shangaa, Mungu amemtoa mwanaye Yesu Kristo, amekuja duniani miaka 30. Yupo tunapiga kazi ya useremala na baba yake. Miaka 30, mwana wa Mungu. Lakini Yesu anamfundisha hatua kwa hatua. Musa ameandaliwa miaka 80 kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Mungu anampeleka hatua kwa hatua. Mungu ameniita kwenye huduma darasa la 4, sio ilikuwa mwaka 80 na ngapi? Lakini nimekuja kuingia kwenye huduma miaka ya 2000 na kitu. Mungu amenipitisha hatua kwa hatua. Tukubali kutembea kwenye hatua za Mungu, ipo faida. Mungu hachelewi wala hawai. Mungu anafanya mambo kwenye majira sahihi, na majira ya Mungu ni majira yaliyo bora kuliko majira ya wanadamu. Kwa Mungu anawapitisha hatua kwa hatua. Sasa wanafika mahali wanakaribia nchi ya ahadi. Tusome ile Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari ule wa 4 hadi wa 6. Anaambia, wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Sasa naomba nisome huu mstari wa 4 kutoka kwenye tafsiri moja ya Kiingereza inaitwa The Living Translation. Nitasoma kwa tafsiri ya Kiingereza, tafsiri kwa Kiswahili ambacho sio rasmi sana. Anasema, do not worship the Lord your God in the ways these pagan people worship their God. Kwa yule mstari wa 4 anaanza kuambia kwamba msimwabudu Mungu wenu kama jinsi au kwa namna ambavyo hawa wapagani wanaiabudu miungu yao. Sasa kumbuka, hawa wana Israeli wamekuwa Misri utumwani. Sasa wanatoka Misri, wapo njiani jangwani, wamekuta mataifa mengi, wamepita maeneo mengi, wameona watu wengi wakifanya ibada kwa miungu mingine, wameona Wamisri wakifanya kwa miungu yao. Na wanapoingia kule wanaambiwa kabisa, mataifa mtakaenda kuyakuta, Wayebusi, Wafilisti, wa hivi, hawa nao wana miungu yao. Anawaambia msimwabudu Mungu wenu kama wengine wale wanavyoabudu miungu yao. Jamani, ibada haina photocopy. Ibada always huwa inakuwa original kwa Mungu peke yake. Tunaweza tukaigiza vitu vingine vyovyote, lakini huwezi kuigiza kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anawaambia msije mkaleta maigizo. Mungu wetu hataki maigizo nyumbani mwake, anataka ibada iliyo ya kweli. Ndio maana tulijifunza somo la kumwabudu Mungu, akasema wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa Mungu anawaambia msije mkafanya kama watu wengine. Kanisa, hata kwenye ibada zetu za utoaji tusije tukafanya kama watu wengine. Leo hii kanisa limeiga mifumo ya watu wengine ya namna ya kupata pesa. Sio vibaya, lakini kuna namna nyingine zinafanyika, sio namna ambazo Mungu amezikusudia. Wiki hii amenitumia clip moja rafiki yangu mmoja, mchungaji mmoja anawaambia washirika wake, nani amekwambia hii kanisa ya 200?
Nani amekwambia hii kanisa ya 200? Yaani mchungaji kama mimi hapa nimesimama nakwambia wewe, nani amekwambia hii kanisa watu wenye 1000 moja? Kwa mchungaji amesimama anambia nani amekwambia hii kanisa watu 200 200? Toka katafute kanisa ya watu wanaofanana na wewe wa 200. Mimi sio wa 200 200 na hii kanisa sio wa 200 200. Ukija hapa njoo na zile noti kubwa, zile kubwa kabisa. Na kuna wakati mwingine wachungaji wanalazimika au watumishi wa Mungu wanalazimika waweke manipulation fulani. Kumekuwa na sanaa nyingi sana za kutafuta pesa, lakini sio ibada ambayo Mungu anataka ifanyike, ibada ya utoaji. Ukiona kumeanza kuingia gilba za utoaji, unapamba pambwa na vimaneno ili utoe, jua hapa kuna kupigwa, sio ibada ambayo Mungu anaitaka. Mungu anataka utoaji, mtu atakayetoa kwa moyo wa kupenda. Siku yoyote ukiona mchungaji nimesimama, jamani, unajua ni kwamba yani nimekuwa na sound nyingi, nitumie Kiswahili cha vijana, nasema unapiga sound ile ile, nimepiga sound ile ile nipate hela, ujue hapa hakuna Mungu. Zipo mbinu nyingi sana zinatumika na wapendwa, kwa sababu watu tumezoea, unajua, kwa sababu tumezoea kuishi kwa akili, hatujazoea kuishi kwa roho. Sema mtumishi akiongea kuhusu matoleo namuelewa. Maana anasema ukifanya hivi, ukifanya na hivi, ukifanya na hivi, ukifanya na hivi, lielewe neno la Mungu linakwambia nini kuhusu utoaji. Mungu anawaambia msije mkafanya kama wapagani. Kumbuka tulipokuwa tunajifunza kufanya somo la fungu la 10, tulisema hata wengine walikuwa wanamwabudu Mungu wa miungu yao na miungu yao ya kipagani wanatoa na mafungu ya 10. Ndio maana Mungu anawaambia kwamba kwenye hizi sheria msifanye kama miungu mingine, fanyeni kama ninavyowaelekeza. Kwa hiyo ipo onyo la kutoiga watu wengine wanafanyaje. Kwa Mungu anawaambia hapa sasa, kabla hawajaingia kwenye nchi ya ahadi, ni namna gani wanapaswa kufanya. Twende tukasome ile mstari wa 12 hadi wa 14. Kitabu kile kile, sura ile ya 12. Anawaambia, nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake, na Mlawi aliyemo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu ya urithi. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana Mungu katika kabila za mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Kwa sasa, baada ya miaka 40 jangwani, wanaingia sasa kwenye nchi ya ahadi. Sasa kumbuka, kizazi cha wengi waliokuwa Misri ambao walijenga nyumba zao wakaishi kwenye manyumba yao wameshakufa. Kimebakia kizazi kilichozaliwa jangwani, hakijawahi jenga nyumba na kumiliki nyumba yao wala kumiliki ardhi yao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kujenga nyumba. Sasa hapa Mwanza, mtu mmoja akaniambia, kwa waliyejenga nyumba unafahamu ule usingizi wa kwanza siku umehamia kwenye nyumba yako kutoka kwenye nyumba ya kupanga, huwa unakueje? Sasa hiki kizazi hakina experience hiyo. Hakijawahi kumiliki ardhi, hakijawahi kumiliki nyumba. Sasa Mungu anawaambia, ninawaingiza kwenye nchi ya ahadi niliyomwahidia baba yenu Abraham, baba yenu Isaka na baba yenu Yakobo. Ninawaingiza kwenye nchi hiyo, pale mtakwenda kumiliki ardhi ya kwenu. Yaani hukuwa na ardhi, unaenda kumiliki ardhi yako. Hili neno la kwamba wewe utakuwa ni landlord, yani wewe ni mmiliki wa ardhi, kwako wewe lilikuwa msamiati. Kwa sababu gani? Jangwani wewe ulikuwa unatembea kwenye hema. Wewe hujawahi nunua kiatu, maana Biblia inatuambia hawakuwahi kununua kiatu wala nguo. Sasa unakwenda kumiliki ardhi, halafu utaanza kununua kiatu chako cha staili yako na nguo za aina yako. Kwa sababu gani? Una kitu unachokimiliki. Kwa hiki kizazi Mungu anaongea nacho, anakikumbusha sheria zote na amri zote alizomwamuru Mungu, ikiwemo utaratibu na namna gani wanapaswa kutoa fungu la 10, kwamba sasa hamtakuwa mnakusanyika tu kuzunguka hii hema, lakini mtatawanyika sana. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia mtatawanyika sana. Kabila zote hizi 11 mtatawanyika, mtakaa tu kuizunguka hema. Kwa hiyo anawakumbusha zile sheria ili kwamba wana wa Israeli Wasije wakatazama vitu vingine, hata watakapoingia kwenye nchi ya ahadi wamtazame Mungu aliyewaleta kwenye nchi ya ahadi. Wautazame uwepo wake na hema yake. Kwa hiyo Mungu anawaambia mtakapoingia kule msije mkaweka mtazamo wenu kwenye vitu mtakavyokutana navyo, mtazamo wenu uniangalie mimi kwanza. Jamani, inawezekana hujawahi miliki kitu. Na ngoja nikwambie, ukimiliki kitu cha kwako ni rahisi sana kujaribiwa ukaanza kukitazama kile kitu akafanyika Mungu wako. Ndio maana Mungu alipokuwa anawaambia kwamba mtakapoingia kwenye nchi ya ahadi, mkalima, mkavuna, mkajenga nyumba, mkaishi ndani yake, msije mkamsahau Mungu. Kanisa, Mungu atatufanikisha, lakini tusije tukamsahau Mungu. Tumkumbuke Mungu aliyetufanikisha. Tutamani wakati wote tukae kwenye uwepo wake. Mungu anawaambia wana wa Israeli, msije hivi vitu visije vikawatoa nyinyi. Kumbukeni nipo Mungu niliyewafanikisha. Kumbukeni nipo Mungu niliyewaleta mahali hapa. Nilikuwa namsikiliza waziri mkuu wa Israel kwenye clip moja wiki hii akiwa Marekani nadhani. Watu wanaosema Israel mmevamia, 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 akawaambia sisi hatujavamia ile nchi. Ile nchi ni Mungu ametupa. Mungu aliyemwahidia baba yetu Abraham, Mungu aliyemwahidia baba yetu Isaka na Yakobo, Mungu ambaye Daudi alimwabudu kwenye ardhi ile. Ile ardhi tunayoishi ni Mungu ametupa. Hakuna tulipovamia na hakuna atakayetutoa. Wamemtambua Mungu aliyewapa ile nchi. Kanisa, tumtambue Mungu aliyetutoa. Jamani, wengine hapa Mungu ametutoa mbali. Hamkini hata hivi kuwa hivi tulivyo ni kwa sababu Mungu ametutoa mahali, ametuweka mahali. Umekaa hapo unanisikiliza. Yaani wewe unamsikiliza dereva wa Fuso leo hii usingemsikiliza. Ukienda pale kijiweni kuna wengine wanasema, yaani huyu hata nguo yake alifua mwaka juzi, sina hata haja ya kumsikiliza. Ndio ya maisha yalikuwa vile. Mungu akatutoa huko. Leo unatuona wa thamani kwa sababu yupo Mungu aliyeshughulika na maisha yetu. Mungu ameshughulika na maisha yako. Wengine leo hii msingekuwa hai, lakini Mungu alikuponya akakuokoa. Usije ukaringia uzima wako, mkumbuke Mungu aliyekuponya. Wakati wote Mungu awe ndio focus yako. Wengine leo hii tuna familia ziko vizuri, nasema mambo yangu mazuri kabisa. Mkumbuke Mungu aliyekufanyia mambo mazuri. Haya mambo mazuri yasije yakakutoa kwa Mungu. Mimi huwa ni muoga sana, kila ninapoangalia hela zimeongezeka nasema Mungu nisaidie hizi hela zisije zikanitoa kwako. Maana huwa zinaongea. Mwambie jirani yako hela zinaongea. Inawezekana haelewi. Wewe ngoja siku na laki mfukoni haina kazi. Utapita dukani, hii si gauni hili linanifaa, lakini sio type yangu, ngoja kwanza. Utapita sehemu nyingine, hii sendo hii hata fulani anayo, sio type yangu. Utapita hapa, aka kablouse aka ene, hawatafika sasa, sema nimeshatembea sana, ngoja nikae hapa. Ehe, wewe unauza chips na nini? Na mishikaki. Mishikaki, hii mishikaki sio type yangu. Kwa sababu gani? Pesa inakusemesha. Utafika sehemu ambapo hata hujawahi kwenda, hapa chips shilingi ngapi? Chips 2500. Ah, hizi sio za sasa. Na laki mfukoni nione chips za 2500. Yaani leo nataka nimwagilie moyo kweli kweli. Kwa sababu gani? Pesa inaongea. Utafika sehemu afu umetumia hela faransa. Hivi hela kuna kachuma ulete ni hakuna kachuma ulete. Pesa imekusemesha ukafanya maamuzi ambayo hukuyapanga. Kwa hiyo Mungu anawaambia mtakapokuwa kwenye hali hiyo, jambo la kwanza mkumbukeni Mungu. Una laki haina kazi mfukoni, mkumbuke Mungu kwamba Mungu wewe ndio umeweka hii laki mfukoni mwangu, hata kama haina kazi umeiweka kwa sababu mfukoni mwangu. Hakuna kitu kinapita mikononi mwako pasipo kusudi la Mungu. Kuna watu wanaweza kaja kwenye maisha yako hata huna mpango nao, lakini Mungu amewaleta kwa sababu fulani. Na ukilitambua hilo, kaa nao vizuri. Kwa hiyo Mungu anawaambia na wakumbusha zile sheria ikiwemo na utaratibu wa kutoa fungu la 10 ili mtazamo wao uwe kwa Mungu na wadumu kukaa kwenye uwepo wa Mungu.
Nimesema kwenye ibada ya asubuhi, kama kuna vitu ambavyo kanisa leo hii tunapoteza ni uwepo wa Mungu. Na kanisa ambalo limepoteza uwepo wa Mungu, yani hiyo ni klabu tu kama zilivyo klabu nyingine. Kama walivyo Yanga, kama walivyo Simba, kama walivyo wale wengine sakosi gani. Na kanisa ambalo limepoteza uwepo wa Mungu, nayo ni sakosi tu, ni kikoba kama vikoba vingine. Kanisa linakuwa kanisa kwa sababu Mungu yupo katikati yetu. Siku ambayo MICC tutapoteza uwepo wa Mungu, tumepoteza sifa ya kuwa kanisa, hata kama tutakuwa na jengo zuri kiasi gani. Sisi leo hii ni kanisa kwa sababu Mungu yupo katikati yetu. Na mimi kimekuwa kilio changu na maombi yangu mbele za Mungu siku zote, Mungu awepo katikati yetu, na Mungu hata siku moja asije akanyamaza kusema na kanisa lake. Kwa sababu ninajua siku Mungu akinyamaza kusema na kanisa, siku hiyo kanisa halipo. Kanisa tulinde uwepo wa Mungu. Na ninapozungumzia kanisa, ninazungumzia kama MICC, lakini nakuzungumzia maisha yako binafsi. Linda uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kama kuna vitu vya kuvilinda, linda uwepo wa Mungu. Ngoja nikwambie, ukilinda uwepo wa Mungu, hata vitu ambavyo Mungu amekupa, vipende visipende, vitalindwa na Mungu. Lakini ukilinda vitu ambavyo Mungu amekupa, ukaacha kulindwa uwepo wa Mungu, hata ung'ang'ane kiasi gani, uweke wa masaa 20 na mbwa waliofundishwa kiasi gani, vitapotea tu. Lakini Mungu akiwepo katikati yako, uwepo wa Mungu katawala, Mungu atavilinda. Hautahangaika. Kuna watu watakwambia, kwa kweli ninateseka sana na biashara. Naambia, hivi unatesekaje? Kwa sababu gani? Kuna watu mnateseka kwenye kazi zenu na biashara zenu kwa sababu tu mmeacha uwepo wa Mungu. Lakini siku utakapoamua kutembea na uwepo wa Mungu, kuna vitu Mungu atavinyoosha. Na kuna wapendwa kabisa sasa, nimepigwa na kachumaulete. Sasa wewe una faida gani ya kuokoka hadi kachumaulete na kupiga? Mwambie jirani yako, lakini sio wewe. Kwa hiyo Mungu anawaambia wana wa Israeli walinde mtazamo wao kwa Mungu, walinde uwepo wake, walinde nyumba yake. Kwa hiyo hapa tunajifunza kanuni kadhaa. Kwanza, fungu la kumi ni wajibu wa mtu binafsi binafsi, sio wajibu wa pamoja. Hivi mimi nilivyo binafsi ninawajibika kumtolea Mungu sehemu ya kumi. Hivyo wewe ulivyo unawajibika kumtolea Mungu sehemu ya kumi. Lakini pia tunajifunza kitu kingine kwamba hawa walitoa fungu la kumi kama sehemu ya kumtafuta Mungu. Tutajifunza wiki ijayo kwenye unabii unasemaje kuhusu fungu la kumi, tutaelewa kwa nini ilikuwa ni sehemu ya kumtafuta Mungu. Lakini pia wakati wa kutoa fungu la kumi ilikuwa ni wakati ambao pia ulikuwa ni wakati wa furaha. Kuna watu wakija kutoa sadaka, unamwangalia uso wake utafikiri yeye ndo anahukumiwa hukumu ya kwenda kunyongwa. Hebu njoo umechangamka. Kuna clip moja niliwahi ilitembea tembea sana mtandaoni. Kuna jamaa mmoja Mkongomani alikuwa anaenda kutoa sadaka, the way alivyokuwa anacheza na celebrate. Yaani alikuwa anacheza, sasa mimi sijui kucheza, nikicheza Kimasai hapa na sijui, ngoja nisicheze kabisa. Nikaenda nikatenda muujiza. Sasa alivyokuwa anacheza anaenda kumtolea Mungu. Yaani amejiachia kwa Bwana, anamshangilia Mungu wake, anaenda kutoa. Sasa kuna wengine akienda kutoa na zile nyimbo zetu, toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu. Yaani mimi kweli natoa. Yaani ukimwangalia uso wake unasema yani mimi ninatoa, yani kana kwamba nasikia maumivu. Huwa nimesema mara nyingi sana, sadaka yoyote ile, wale wahubiri wanakuambia toa kile kinachouma, hiyo sio kanuni ya Mungu. Toa kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa furaha, ukijua unayemtolea. Ukiona mtu anatoa pasipo moyo wa furaha, hajui anayemtolea. Kwa hiyo hawa watu walitoa kwa moyo wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome ile mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati, sorry, 14, mstari wa 22 hadi 25. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka.
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali utakapopachagua apakalishe jina lake zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako. Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo utazibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mikononi mwako hata mahali atakapopachagua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja hapa, ngoja nikiseme haraka haraka. Sasa hivi tumesisitiza sana kutoa zaka kama fungu la kumi, kama pesa. Lakini zaka sio lazima iwe fedha. Inaweza ikawa kitu chochote kile. Kwa hiyo kanisa sasa hivi tumewatazamisha sana watu, zaka lazima iwe fedha, iwe fedha, iwe fedha. Inaweza ikawa ni kitu. Mimi nimekaa kwa bibi yangu miaka ya 78, 76, 77, 78, 79 kijijini. Kule kijijini tulikuwa tunalima mahindi, alafu yale mahindi tunaenda kuyafunga jikoni, kule jiko lenye moshi hivi. Tukiwa tunakwenda kanisani na hatuna pesa, tunakwenda kule jikoni ambako tunajua mahindi yapo, tunachagua yale mahindi mazuri, tunabeba, tunapeleka sadaka nyumbani mwa Mungu. Kumbuka nilipoanza kufundisha nikasema kila mtu alitoa kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo sadaka na zaka sio lazima tu iwe fedha. Ila kuna baadhi ya watumishi tumeweka ni kama amri ya 11 kwamba lazima iwe fedha. Sasa hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba mtaleta zaka yenu na sadaka zenu, lakini kwa sababu wametawanyika eneo kubwa, inawezekana unakokwenda ni mbali sana kubeba ule mzigo, basi utaibadili iwe fedha. Kuna wakati sadaka unayonayo inaweza kubadilika kuwa fedha, lakini kama haiwezi kubadilika kuwa fedha, peleka kwa Bwana vile vile ilivyo. Bwana atajua ataitumiaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akawaambia wapeleke nyumbani kwa Bwana vile vile kama ilivyo. Kwa hiyo lakini jambo la msingi alichokuwa anawaambia ni kwamba watoe zaka katika yote ambayo Mungu amewapa. Sasa kuna aina kadhaa za zaka, ambapo kuna kuja swali linasema tutoe zaka ipi? Maana kwenye sheria za Musa zipo aina tatu au nne za zaka. Kwa hiyo tutoe ipi? Sasa kuna zaka ambayo iliamriwa itolewe kwa ajili ya Walawi. Ukisoma ile mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30 hadi mstari wa 33 ilieleza habari hizo. Na pia ukisoma Hesabu sura ya 18 mstari wa 21 hadi 23 inaeleza habari hizo. Hii ni zaka ambayo kabila 11 za wana wa Israeli walizichukua wakapeleka kwa Walawi kama jinsi Mungu alivyoagiza waende kutoa kwa ajili ya kuwatunza Walawi, kwa sababu hawana sehemu ya kuishi, ya kufanya kazi ili wapate zaka yao. Na hii kanuni ipo hata leo hii. Sehemu ya zaka mnayotoa hiyo ndio inayotumika kutunza watumishi wa Mungu. Naomba niweke neno hili vizuri sana, sehemu ya zaka, sio zaka yote. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu kwa sababu utaratibu uko vizuri. Anayepanga nani apate nini ni wazee wa kanisa, sio mchungaji. Sababu ningekuja na bajeti yangu hapa mngekimbia kanisa. Lakini anayepanga nani apate nini wazee wa kanisa. Kwa hiyo sehemu ya kile ndicho ambacho kinatunza, kama jinsi walivyotunzwa Walawi, na ndivyo watumishi wa Mungu leo tunatunzwa na hicho ambacho Mungu amewabarikia na nyinyi mkakileta kwa uaminifu nyumbani mwake. Lakini pia hata hawa Walawi nao wakapaswa pia watoe kwa kuhani, na ndivyo tunavyofanya. Lakini pia utakuja kuona zaka nyingine waliitoa sawa sana ile Kumbukumbu la Torati 12 ukisoma mstari wa 6 hadi wa 7 na ile 14 mstari wa 22 hadi wa 23. Utaona kulikuwa na kama tunaita festival tithe, ni kama zaka ambayo wanaitoa kwenye sherehe fulani. Na hiyo ilikuwa ni kwenye chakula ambacho yule aliyekuwa anatoa ile zaka yeye mwenyewe pia alikuwa anakula, wakimshukuru Mungu kwa ajili ya msimu ule wa sikukuu kwenye majira yao. Kwa hiyo sadaka hii haikuletwa nyumbani mwa Bwana.
Lakini ilikuwa wao wenyewe wanaitoa, wanakula kule mtaani kama jinsi Mungu alivyoelekeza. Sasa ndipo watu wanauliza, kwa hiyo tutoe zaka ipi? Tutoe hii ya kula wenyewe mtaani au tutoe hii ya kutunza Walawi? Na zaka nyingine utakuja kuona walikuwa wanatoa kwa ajili ya maskini na wahitaji. Unasoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 28 hadi 29. Mungu anaongea na wana wa Israeli, anawaambia kila baada ya miaka mitatu, sio kila mwaka, kila baada ya miaka mitatu mtakusanya zaka, na hii zaka mtaipeleka kwa Walawi, wataitumia, watawapelekea wajane, watawapelekea yatima, watahudumia wageni, watahudumia na maskini, na mtu yeyote ambaye hakuwa na urithi katika Israeli alikuwa na haki ya kutumia ile zaka. Kwa sasa ukiangalia haya makundi matatu ya zaka, utakuja kuona kwamba yanakava makundi ya wenye uhitaji katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo ukiuliza nitoe zaka ipi, wewe toa zaka katika kile ambacho Bwana amekubarikia, lakini kitakutana na mahitaji ya watu ambao wapo nyumbani mwa Mungu. Nyumbani mwa Mungu tuna watu ambao ni yatima, tuna watu ambao ni wajane, tuna watu ambao tuna wageni wanapita, wana uhitaji. Kama hatuna kitu cha kuwasaidia mahitaji yao, hatuwezi kuwahudumia. Kuna wakati kanisa, niwaambie tu, huwa tunakutana na watu wenye uhitaji, wanakuja ofisini, wanaongea na wazee wa kanisa, wanaongea na mchungaji. Kwa sababu mmekuwa waaminifu kwenye utoaji, haujawahi sikia tumekuja hapa tumesema jamani tuna watu wana uhitaji. Ni kwa sababu mmetoa kwa uaminifu katika vile ambavyo mmetoa ndivyo vinavyohudumia. Na wakati mwingine hata kuhudumiana miongoni mwetu sisi kwa sisi kwenye uhitaji. Kwa sababu gani? Tumekuwa waaminifu. Kwa hiyo hoja ya kwamba tutoe zaka gani, unakuja kuona kwamba haina mashiko. Kwa sababu gani? Zaka iliyotolewa ilihudumia makundi kadhaa yaliyokuwemo ndani mwa nyumba ya Mungu na kuitunza nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati watu wanakuja na hizi hoja, sasa utoe zaka gani? Kwa hiyo unaona mnapotoshana, hamwendi mbinguni. Nyinyi mnaishi kwenye sheria. Nyumba ya Mungu bado ipo hata leo. Mahali hapa Mungu amepachagua tumwabudu. Na kama amepachagua tumwabudu, panapaswa kutunzwa. Panapaswa kuhakikishwa papo vizuri. Pangekuwa hapa pamejaa vumbi, kuna wengine msingekuja hapa, ungesema,
Mchungaji, samahani, leo sitafika, nina allergy na vumbi na ninajua gari ya maji haikuja huko na hakukuwa na mchota maji, kwa hiyo siwezi kufika.
Lakini kwa sababu pametunzwa vizuri, pametengenezwa vizuri, unasema hata kama nina allergy na vumbi pale kanisani hapana vumbi, nitakwenda. Na nini kinachofanya kanisani patunzwe namna hii? Ni kwa sababu ulimtolea Mungu kwa uaminifu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa. Kwa hiyo unaona kuna connection ya utoaji ambayo ipo katika zaka zote, kwa sababu zilihudumia makundi yote. Kwa hiyo ninapohitimisha niseme kwamba wale ambao wanasema kuna utata kwenye utoaji, kama ukiangalia kutoka kwenye zaka iliyotolewa kabla ya Musa na zaka iliyotolewa wakati wa sheria ya Musa, utata huo hauoni. Wale mwanzoni walitoa pasipo maelekezo na Mungu, kwa sababu mioyo yao ilipenda kumtolea Mungu, lakini sasa tunaona Mungu anatoa maelekezo. Na nitoe zaka ipi? Tunakuja kuona Mungu anaeleza zaka tatu ambazo zote zimeelekezwa nyumbani mwake kwa ajili ya kuwahudumia watu wenye makundi mbalimbali katikati ya watu wake. Kanisa, sisi tunaamini katika utoaji wa mafungu ya kumi. Na fungu la kumi ni mali ya Mungu. Na kama ni mali ya Mungu, tunapaswa kumtolea Mungu. Sasa usije ukarudi nyumbani ukaenda kusema nipige mahesabu kama ile nilipiga mahesabu kutoka mwaka 73. Nitakufundisha wiki ijayo Mungu alipoongea na nabii waanzie wapi. Lakini pia kumbuka Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli kwamba mtatoa zaka hii mtakapoingia nchi ya ahadi. Maana walipokuwa jangwani wanatembea, Mungu aliwapa mana. Walikula mana. Walipokuwa wanahitaji viatu, Mungu alihakikisha wana viatu. Wakapata viatu. Walipokuwa wanahitaji nguo, Mungu alihakikisha kwa namna yake. Yaani wewe ukiongezeka na nguo yako inaongezeka. Kuna msemo wa Kiswahili unakuambia Mungu fundi, Mungu fundi kweli kweli. Yaani wewe ukiongezeka na nguo imeongezeka. Ukitaka, siku hizi tunafanya diet, eh? Ukitaka kufanya diet ukapungua na nguo yako inapungua.
Ukikua kiatu chako cha mguuni kinakuwa hivyo hivyo. Ndivyo Mungu alivyofanya. Kwa hiyo walipokuwa jangwani, Mungu aliwahudumia watu wote, hakukuwa na mahitaji ambayo yalihitajika. Lakini akawaambia mtakapoingia nchi ya ahadi, utakapoanza kufanya shughuli yako, Mungu anachokihitaji, Mungu anakihitaji kutoka kwenye kile ambacho Mungu anakupa kukifanya. Mungu anahitaji umtolee kutoka kwenye mapato halali yako unayoyapata. Kuna baadhi ya maeneo kuna mashindano ya utoaji. Ngoja nikwambie, nilishakwambia siku zilizopita, Mungu haangalii kiwango ulichotoa, Mungu anaangalia moyo uliompelekea sadaka yake. God is after quality. Mungu yupo kwenye viwango. Viwango vya mahusiano yako ndicho kitu cha msingi sana ambacho Mungu anakifuatilia kuliko kiwango cha fedha unachokitoa. Ndio maana tunaposoma kwenye Injili tunaona yule mjane alipopeleka sadaka yake, Biblia inatuambia Yesu alikuwa amekaa anaangalia matajiri wanaweka sadaka yao, bila shaka waliweka mzigo mzuri sana, lakini yule mjane akaweka senti yake moja. Yesu akasema huyu ametoa kuliko watu wote. Tamani kutoa sawa sawa na jinsi ambavyo unampenda Mungu kuliko kufanya mashindano. Na ndio maana hatupendi harambee, kwa sababu zinatuingiza kwenye matatizo kwamba tutafanya mashindano. Mimi nitatoa milioni. Nasema, sasa huyu milioni mimi nitafanyaje? Nisiposema mchungaji atanionaje? Alafu mimi ndio mzee Mosha, mzee kiongozi. Mchungaji, mimi milioni 2. Alafu nafika nyumbani hata kujadiliana na mke wako. Kwanza inaanzia fujo kwenye moyo wako, inafika fujo nyumbani, inafika fujo hadi kwenye shughuli zako. Ili kubaki salama, tumtolee Mungu kwa moyo wa kupenda. Mungu hana shida na mali zetu. Kuna wakati watu tunaona kama Mungu ana shida sana na vitu vyetu. Nikwambie, Mungu hana shida na mali zetu. Nchi na waliomo ndani yake na vyote viijazavyo ni mali yake. Mungu ametupa neema ya kumiliki hivyo tunavyovimiliki. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii. Tudumu kumheshimu Mungu kwa vile ambavyo Mungu ametupa. Mimi ninaamini Mungu atayabariki maisha yetu sana. Hatutabaki kama tulivyo. Mungu atatuongeza sana. Lakini pale tutakapodumu kumheshimu Mungu, Mungu naye atadumu kutuheshimu sisi. Pale tutakapodumu kuwa waaminifu kumtolea Mungu, Mungu naye atadumu kuwa mwaminifu sana kulinda vitu vyetu. Unajua, wakati wote mfereji ambao unapitisha maji safi, watu huwa wanahakikisha upo msafi. Ndivyo Mungu alivyo. Wakati wote unapodumu kufanya kumtolea Mungu kwa uaminifu, Mungu naye atahakikisha unazalisha ili udumu kumwabudu Mungu kwa njia ya utoaji.